Unajua wanaume ni waongo, eh? Ilikuwa situation na mtu amekutaka, mmeenda mmedate kabisa, yaani mnakuwa kabisa in love kabisa.
Kwenye uhusiano.
Siku zinaenda nakudanganya kabisa kwamba mimi sina mtu, sijui nini, yaani anakudanganya kabisa na mnakuwa kabisa kwenye mahusiano ya muda mrefu.
Ule uongo wao ule.
Kwa mwisho wa siku mtu unajua kujua kama mtu ana mke afu ana familia, wakati ishakuwa it's too late.
Na sasa ulijuaje? Ni wewe mwenyewe tu upelelezi au mke alianza kusumbua sasa?
Mke alianza kusumbua, maanake mpaka ilifika tu akaja kunifuata, mpaka kunifuata ile face to face.
We.
Lakini alikuwa muungwana, akunifuata ile
Hata hivyo alijikaza.
Hata hivyo alikuwa muungwana, akunifuata ile kivurugu, alikuja tu kunielewesha ni kama mwanamke mwenzangu. Kwamba naomba iko hivi, akanieleza. Yaani hivyo, yani situation nzima. Kwa mimi tu kwa sababu mwanamke mwenzangu na alinifuata kwa heshima, nikaona tu isiwe shida.
Ukamwelewa. Kwa hiyo baada ya hapo uhusiano ukauvunja au ndo kimya kimya tena?
Nikauvunja kimya kimya wapi? Siwezi mimi mtu kanifuata kistaarabu afu niendelee kumuibia. Siwezi.
Lakini umejifunza nini kwenye issue kama hiyo ya ikitokea mwanamke kama hivyo unajikuta una date na mwanaume wa mtu mwingine, aidha kwa kujua au kutokujua? Ni kitu sahihi? Is it okay kufanya hivyo? Because kuna watu wanaishi hiyo lifestyle, unajua.
Mimi naona ni sahihi. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine ana date na mume wa mtu labda kwa sababu ya kusolve changamoto zake za maisha. Kwa mfano tuassume tu hapa Dar es Salaam, mtu unakuta mwanaume anakusaidia kulipa kodi. Yaani tuseme bili zote mwanaume anakusaidia, hata kama ni mume wa mtu, wewe unaweza kumwacha?
Mimi kwa kweli kwangu itakuwa changamoto kidogo.
Unakuta mtu yani kumwacha mtu ambaye anamsolvia issue zake. Anajua kabisa huyu ni mwanaume wa fulani, lakini akiangalia anamsupport. Yaani shida ndogo ndogo yani anakuwa apitii kupitia huyo mtu, hawezi kumwacha.
Sasa kwa nini ukamwacha? Au alikuwa akusupport?
Alikuwa ananisupport, lakini tu kutokana tu na ile tu moyo wangu labda wa huruma. Mimi nina huruma. Nipo hivyo.
Kwa hiyo mwanamke mwenzako alipokuja kuongea na wewe ukasema, ngoja tu niache.
Yani kaongea, akatoa maelezo mengi, video, picha, yani hivyo. Kwa inabidi tu nikubali kusema hii kitu naomba tu niachane naye.
Maisha mengine yaendelee.
Yaendelee.
Moja kati ya vitu ambavyo wanawake wengi na naweza